Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameahidi kufufua kampuni ya sukari ya Mumias katika kipindi cha miezi miwili ikiwa atachaguliwa kuwa rais.
Naam, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wycliffe Okech, mwaniaji huyo wa urais kupitia muungano wa Azimio la Umoja ambaye aliongoza kampeni katika kaunti ya Kakamega aliwashutumu baadhi ya viongozi wa eneo hilo kwa kutatiza kufufuliwa kwa kampuni hiyo. Hii hapa taarifa hiyo.
Jumamosi, siku ya pili ya ziara ya Raila Odinga katika eneo la magharibi mwa nchi kujipigia debe, huku uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti ukikaribia. Wakati huu akikita kambi katika kaunti ya Kakamega, huku akifanya kampeni katika maeneo ya Sabatia, Shibuli, Matungu, Khwisero na Shianda kabla ya mkutano mkuu katika mji wa Mumias. Chama cha ODM kiliwapokea wanasiasa waliovihama vyama vingine wakiwemo mbunge wa Butere Tindi Mwale, mbunge wa Matungu Oscar Nabulindo, Christopher Aseka wa Khwisero na Titus Khamala wa eneo bunge la Lurambi ambao walipokea vyeti vya kuwania nyadhifa zao.
Mimi nilikuwa katika chama cha ANC, lakini wakati tuliona Musalia ameshanunuliwa na Weta amekalishwa kwa wheelbarrow, nilijiuliza mimi naweza nitoshe kwa wheelbarrow kweli? Hiyo ndio maana nimerudi kwa baba na nikaingia katika chama cha ODM.
Raila aliwaambia wakazi kwamba ikiwa atachaguliwa kuwa rais atafufua kampuni ya sukari ya Mumias katika kipindi cha miezi miwili.
Itafanya kazi mwaka huu itafanya kazi na wale menini matapeli ambaye kila kitu yuko kwa kotini wanatumia wajumbe wengine kwenye Malala na nini, itakwisha.
Raila aliandamana na viongozi wengine akiwemo kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ambaye alisema eneo la Mlima Kenya linamuunga mkono Raila Odinga.
Niwaulize, tarehe 9 mwezi wa 8, raundi hii mundu kwa mundu, kura yote kwa Raila Amolo Odinga.
Mkiniona hapa na muone ndugu yangu Peter Kenneth, ni kusema mlima yote iko kwa baba.
Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Kakamega.